Leo tunayo exclusive interview na mmoja kati ya mdau mkubwa sana wa soka Tanzania. Kuna vitu vingi sana ambavyo nataka nizungumze naye kuhusiana na mechi ya jana dhidi ya Simba na Al Ahly. Lakini tukumbuke kwamba huyu mdau sio shabiki wa Simba, lakini kuna vitu ambavyo pengine anaweza akavizungumzia kuhusiana na mechi hiyo hapo. Bwana bro, mambo vipi?
Ah, safi, inakuwaje sasa?
Poa kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Mambo vipi?
Ah, safi tu.
Watu ambao wanakufuatilia sasa hivi wangependa kufahamu leo tunazungumza na nani hapa?
Ah, unazungumza na Msolopa kwa jina maarufu Msolopa. Jam.
Solopa, tunakujua kwamba mara nyingi huwa tunapofanya interview, mara nyingi huwa unasema wewe ni mshabiki wa Yanga, lakini leo ningependa nikupeleke kidogo kwa watani zako Simba Sports Club. Ni klabu ambayo jana tumeona imefanya kitu kizuri sana na kikubwa sana katika uwanja wa Mkapa. Kwa upande wako kama shabiki wa soka, unaweza ukaizungumzia vipi Simba, japokuwa sio timu ambayo wewe mwenyewe unaishabikia?
Ah, Simba kwa jana ilicheza vizuri sana sana, na tunawapongeza kwa hilo kwa sababu kwa kucheza na timu kubwa Afrika na ukacheza mpira mzuri na ukapata matokeo ni jambo la kuwapongeza, hata kama sisi ni watani kwenye jambo kama hili inabidi uwapongeze. Na kingine unabidi ujifunze kwa kile ambacho wenzetu wanakifanya. Sometimes inabidi tuache utani pembeni, tuangalie hawa jamaa inakuwaje, maana unashindana klabu kubwa alafu unapata matokeo, tena matokeo sio ya kubahatisha, na umecheza mpira mzuri, kila mtu anauona. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana. Naam.
Kwa moto ambao uko naye Simba kwenye klabu bingwa, unatazama vipi sasa katika kundi lake? Unahisi Simba ana nafasi gani ya kufuzu kuingia robo finali?
Nafasi kwa Simba ipo kama watajitahidi, kwa sababu kila timu ina nafasi. Vita wana nafasi, Al Ahly wana nafasi. Kwa hiyo kwa Simba nao wasibweteke, kwa sababu washachukua pointi 6 sasa hivi. Kwa hiyo wasibweteke, kwa sababu kila mtu anahitaji point na mechi bado ziko open. Vita atakuja hapa, Simba ataenda kule Misri, wale wa Sudan nao watakuja. Kwa hiyo bado mechi ni ngumu. Kwa hiyo kama Simba wao inabidi wapambane mpaka hatua ya mwisho ndio uweze sasa kusema nimefuzu robo finali. Kwa hiyo bado wana kazi nzito. Wana kazi nzito.
Ya, mechi ya jana ambavyo ilikuwa ikipigwa pale kwa Mkapa, tuliona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao waliingia wakiwa na kanzu kama Waarabu, walionekana kama kuwasupport hivi Al Ahly. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje kitendo kile ambacho kilitokea pale uwanjani?
Unajua Simba na Yanga ni watani. Ni watani. Na uwaga hatupendi kuona wenzetu wanafanikiwa. Ndio inavyokuwa kwenye watani. Kwa hiyo wao kuja kama desturi kwamba anacheza na Mwarabu twende tukamzomee, lakini imetokea wenzetu kacheza mpira, yani katu surprise mpaka sisi mashabiki wa Yanga kwamba nyinyi mmekuja kutuangalia tunafungwa, sasa sisi tunashinda na tunacheza mpira mzuri. Kwa mwisho wa siku hata wale walirudi nyuma wakashindwa cha kuongea, wakabaki kuisifia tena Simba kwa ile performance. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa tuangalie wenzetu wanafanya nini. Zamani kwa tunacheza mpira ambao ueleweki. Mpira ambao wakija Waarabu tutakula 5, 6, lakini kwa sasa wenzetu wameonyesha kwamba tusiwe na ile hali ya zamani, tusiwe na ule uoga wa zamani, tucheze mpira. Wao wana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11. Tucheze mpira. Ndio kama tulichoona jana. Wamecheza mpira. Kwa hiyo hata sisi mashabiki na viongozi wa Yanga wabidi wapate kitu kutoka kwa Simba. Waangalie sisi tunafeli wapi. Kwa hiyo hata mpira tunaocheza sio ule wenzetu wanavyocheza. Wenzetu washatupiga gap. Leo hii wanamfunga bingwa mtetezi wa Afrika. Sisi bado tunasua, hata matokeo yetu naona tunasua, tunapambana na timu za kawaida, lakini tunatumia nguvu nyingi sana kupata matokeo. Kwa hiyo utani upo, lakini sasa mtani wako akiwa anapata maendeleo unabidi urudi nyuma ujitathmini, unakosea wapi. Inabidi hawa watani wasituachi kwa urefu huo.
Kwa hiyo inabidi sisi tuwasogelee, unapokuwa tena inabidi tuwasogelee ili sisi tuende nao sawa. Lakini kwa staili hii wenzetu wanashinda mechi kubwa kama hizi, alafu sisi tukiendelea kwa majungu, kuendelea kwa kutaniana, tutazomewa. Mwisho wa siku tutazomewa, tunaonekana sisi ni wajinga. Naam.
Moja kati ya vilabu ambazo vina mashabiki wengi sana Tanzania ni Simba na Yanga. Lakini watu wanaingia hapo kwenye mashabiki. Wapo ambao wanasema kwamba mashabiki wa Yanga mara nyingi wanapenda sana kulalamika kwenye wanapopata nafasi ya kuongea kwenye media tofauti na shabiki wa Simba. Unahisi hiyo ambavyo inasemekana kama hivyo kwa mashabiki wa Yanga huwa wanalalamika sana kwenye media ni kitu ambacho labda kina wavunja nguvu hata wachezaji, lakini pia baadhi ya viongozi wa klabu wa Yanga?
Hapana, kulalamika kila klabu na mashabiki wao wanapenda kulalamika. Simba kuna kipindi walikuwa wanapoteza. Tukawa tunawasikia Senzo alienda mkoani kule, wakaanza kulalamika kwamba why Senzo kaenda mkoani, kuna hujuma, kipindi ambacho wao wanapoteza point. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii kulalamika ni kwamba hili kufanyaje kuisupport timu na kuonyesha kwamba sisi tunaonewa, hili hata anayokuja aone kwamba hili kosa linalofanyika litakiwa lifanyie kazi. Kwa mfano juzi Mwakalebela aliongea kuweka tension kwa marefa. Mwisho wa siku hata anayekuja atakuwa makini.
Kama shabiki wa Yanga unahisi yale maneno ambayo yanasemekana kweli kama Yanga wanaonewa sana na marefa, hiyo kwa upande wako unaiona ama unaona si hivyo bali ni wachezaji hawachezi kama timu?
Mimi hapo natoa ushauri kwa sababu kama tunapata matokeo, sidhani kama kuna malalamiko. Na sisi kwa kuwa tunasuasua kupata matokeo, ndio maana malalamiko yanatokea sana, na kitu ambacho ni kibaya. Timu kama timu, uongozi unatakiwa uangalie shida iko wapi. Sidhani kama sisi tunanyimwa magoli 5, 6, hapana. Tunakuta tunanyimwa goli moja, lakini sio sababu ya kulalamika kunyimwa goli moja. Wewe umeshinda mangapi? Shinda magoli 6 unyime moja. Lakini sasa unatafuta goli moja ambalo ni mistake. Refa naye ni mtu, ni binadamu, kwa maana anaweza kukosea, lakini basi shinda magoli mengi. Hata kikosea lile usipate wigo wa kulalamika. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi na mashabiki tusio hivyo kumtafuta mchawi nani. Tuangalie timu yetu tunaijenga vipi ili tuweze kuperform, tupate matokeo. Lakini kulalamika haisaidii. Kama timu ni mbovu tutalalamika sana. Timu inatakiwa ijengwe na mashabiki tuisupport timu yetu, mwisho wa siku tupate matokeo mazuri kama hao wenzetu wanavyopata matokeo. Naam.
Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa huko mitandaoni. Ni kwamba mimi nataka kufahamu kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga kuna klabu moja ni kubwa na kuna klabu moja ni bora sana. Mimi nataka kwa upande wako uniambie hapa klabu kubwa ni ipi, lakini pia klabu bora ni ipi katika hizi timu mbili.
Unajua hizi zote ni klabu kubwa. Hizi zote ni klabu kubwa. Lakini zote zina ubora wake. Umeelewa vizuri? Na mpira ni mabadiliko. Kwa hiyo tunaposema klabu kubwa na klabu bora, mimi kwa upande wangu naona zote ziko sawa, kwa sababu tunapoongelea klabu bora ni matokeo, si ndio? Mimi ukija kwa upande wangu kwenye ligi sijafungwa, huwezi kuniambia mimi klabu sio bora. Klabu ambayo sio bora ni ile ambayo iko chini nafasi ya 15, 16, lakini mimi mpaka mechi ya 20 na something hivi bado sijafungwa na nipo naongoza ligi. Kwa hiyo mimi pia ni klabu bora na Simba naye yuko vizuri.
Kwa hiyo utakuwa uniambie kwamba Simba klabu kubwa au klabu bora,
Simba ni klabu kubwa kama Yanga, klabu kubwa.
ila
Lakini uko toka ubora wote ni wa bora.
wote ni bora.
Wote ni bora.
Yeah. Bwana, sasa Simba baada ya kumalizika mechi ile pale, ana mechi ambayo atamfuata Mwarabu tena Al Merrikh Sudan.
Mechi ya mwisho hiyo.
Mechi ataenda kucheza na Al Merrikh Sudan. Hii itakuwa ni mechi ya staili gani? Na ikiwa jana AS Vita amemfunga kule Al Merrikh Sudan mabao 4-1. Unahisi itakuwa ni mechi ya staili gani ili mradi kwa kutazama mazingira ya Simba katika kuingia robo finali?
Mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu gani? El Merreikh sio timu ndogo tunavyoijua, ni timu kongwe na timu ambayo imesajili watu.
Kufungwa kwa El Merreikh unaangalia kafungwa na nani? El Merreikh kafungwa na vilabu vikubwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo Simba kwenda kule wasizani kwamba wale ni underdog. Ile ni timu kubwa, timu kongwe. Umeelewa vizuri? Na imecheza na vilabu vikubwa, ingawa huyo Simba kashinda kafunga hao vilabu vikubwa hivyo, Vita na Al Ahly. Lakini kwenda kule kuchukua matokeo, kuchukua point tatu sio kirahisi. Sio kirahisi kabisa. Sababu wale na uwekezaji wao hawatokubali kuona kwamba mzunguko wa kwanza wa kwenye grupu uishe pasipo kuchukua point hata moja. Sidhani kama watakubali hilo swala. Kwa hiyo mechi itakuwa ni tough. Hata Simba anaweza akapoteza vile vile. Naam, kwa sababu yule pia naye yuko kwake. Kwa hiyo Simba naye pia anaweza akapoteza. Naam.
Hili labda litakuwa ni kundi la kifo katika hatua ya makundi.
Ya, ili kundi ni gumu kwa sababu ukiangalia makundi mengine unaona at least kuna timu ambazo zinaonekana. Naona zinaonekana. Hata mwanzo kwenye hili kundi kila mtu alijua kwamba Simba atajitahidi, sio kwa kiwango hichi. Mimi naamini hata mashabiki hawakujua kama Simba angeweza kumfunga Vita, wangemfunga kama wanavyosema kwa Mkapa hawezi kutoka, lakini sio kirahisi kwamba yule Al Ahly ni bingwa akatoka kucheza na Bayern kule, tumeona mpira wake, kaenda kucheza na ile timu ya Sweden sio ya wapi ile, akashinda, akawa mshindi wa tatu wa mabara. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua kwamba Simba atapata wakati mgumu akicheza hapa, sio kumchezea mpira hivi. Sidhani kama kuna shabiki alijua atacheza mpira kama uliocheza jana. Kwa hiyo ni kundi ambalo Simba kaja kuongeza ubora kwenye hili kundi, kaja kuongeza kundi lionekane ni kundi gumu, tofauti na mwanzo watu tulivyokuwa tunafikiria. Naam,
Unaangaliaje wa wachezaji wa Simba baada ya mashindano haya kumalizika?
wameshinda na wamemfunga Al Ahly ambao ni klabu ambayo kwa jana imetazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kiasi gani Simba iko vizuri kwa mchezo wa jana zaidi. Umeelewa? Na wakiweza kupita hii stage tutafanya sasa, hii ni klabu nzuri. Kwa nini kuna wachezaji ambao wanatakiwa waende level nyingine ambao wanahitaji marupurupu zaidi ya hapa wanaopatikana. Kwa hiyo kuna watu ambao wataondoka kwa sababu ya uwezo wao. Kwa hiyo klabu yoyote inapofanya vizuri lazima wachezaji wataondoka na Simba watafanya biashara. Kwa hiyo hata sisi Yanga bwana, bidi tukazane bwana.
Kwa kifupi nataka uchambue ile mechi ya jana vile ambavyo ilikuwa. Sasa watu wengi wanamzungumzia sana Miquissone. Kidogo unazungumziaje ile pila ambayo ilikuwa linapigwa jana pale kwa Mkapa?
Kwa jana bwana, mimi narudia tena. Simba walicheza mpira mzuri sana kuanzia nyuma, midfield, forward, zote zilitahidi, walikuwa na discipline na kwanza hali ya hewa iliwa favor kwa Simba. Ukiangalia hali ya hewa iliwa favor sana Simba. Kwa hiyo wao hawakutaka kurudi nyuma, kwa kuwa sasa sisi tushazoea jua letu, tunacheza mpira Dar es Salaam kwa Mkapa mara zote wao tunacheza. Hawa jua hili hawajalizoea, ingawa kwao kuna hali ya joto, lakini sio kama letu na kwa muda ambao mpira ulichezwa. Kwa hiyo Simba wakasema sasa hatuwezi kurudi nyuma, tuwaumize, tuwachoshe kwa muda huu, saa 10 hii tuwachoshe, tuwapelekee mashambulizi. Ndio maana wakaweza kupata matokeo, kwa sababu walijua tukipaki basi hao ni hatari sana. Tukipaki basi tutakosa confidence, tutakosa kujiamini kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuja na hizo mbinu kwamba tushambulie, tushambulie, tuwachoshe hawa watu, kwa sababu hali ya hewa nao ilikuwa na favor sana kwa Simba. Ila mpira ulikuwa mzuri, Miquissone kweli alicheza vizuri, alijiamini, Chama alijiamini, zile mido, Mzamiru, Wanga wote walicheza mpira vizuri, beki kina Onyango, Wawa, Shabalala, Kapombe, safi, mpira walijiamini sana. Na kinachotakiwa mpira ni kujiamini, hata ucheze na Barcelona, ucheze na Man U, ni kujiamini tu, kwa sababu wapo 11, tupo 11. Kinachotakiwa ni mbinu na kujiamini, kushika mpira, hold mpira, fanya maamuzi ambayo haigharimu timu. Of course lazima upate matokeo.
Swali la kumalizia, labda tuje kwenye ligi sasa. Kwenye ligi Yanga anaongoza ligi, lakini mko mbele kwa michezo. Unahisi kwa moto ambao yuko nao Simba, Kutoka kwenye mashindano haya ya kimataifa. Unahisi nafasi ya Yanga iko wapi sasa hasa katika kuhakikisha mwaka huu anachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Kwa sababu tunaona maneno mengi yanazungumzwa, mara marefa, mara wachezaji, mara kocha, kila mshabiki wa Yanga anaongea lake. Nafasi ya Yanga ni ipi katika kuhakikisha kombe linachukuliwa?
Nafasi ya Yanga bado ipo. Hata mwanzo Simba tulimwacha pointi, tulikuwa tunasubiri amalize vipolo vyake, akacheza na Azam, akadraw, na sisi tukaendelea kuongoza ligi tukiamini kwamba huyu hata angeshinda mechi yake ile na Namungo bado tungeendelea kuongoza ligi kwa sababu alishatoa draw na Azam. Kwa hiyo hata hivi vipolo vitatu alivyobakisha kwamba ligi ni ligi. Ligi ni tofauti na mechi moja ambayo inachezwa mnarudiana. Ligi ni mwendelezo, kila siku zinachezwa, kila weekend zinachezwa. Kwa hiyo sasa kwa Simba huwezi jua hivyo vipolo, kabaki na Namungo, kabaki na timu gani sijui. Kwa hiyo chochote kinatokea kwamba tunaweza tukachukua ligi kwa sababu uwezo tunao. Ndio maana haturuhusu kufungwa, tupoteze point. Point tatu sisi kwetu kupoteza ni mwiko na hatutaweza kupoteza. Cha msingi ni kwamba Yanga wasibweteke. Yanga waendelee kupambana. Kikosi chetu kilivunjwa, kwa hiyo kinabidi huu muunganiko uzoeleke, tusiwe tunatoa huyu tunaweka huyu. Huu muda sio wa kujaribu. Huu ni muda wa kutengeneza kikosi tulichotoka nacho nyuma tukiendeleze. Kama ni Mukoko alianza Feitoto, basi hao wao waende. Maybe labda itokee majeruhi, lakini timu ni muunganiko. Na timu ikishakuwa kwenye muunganiko hata aje nani huwezi kupoteza matokeo, kupoteza ushindi. Kwa hiyo Yanga kama Yanga inabidi tu wavumilivu, na kocha kama kocha inabidi yeye ajue kikosi first 11 yake ikoje ili tuende nacho kwenye kupambania ubingwa wa Tanzania.
Unakubaliana na mambo ambayo yanasema na mashabiki kwamba Simba anambeba Yanga mradi kuhakikisha anaingia katika mashindano ya kimataifa na yeye mwakani?
Sio kumbeba Yanga, sababu haya ni mashindano. Umeona? Kwa sababu kusema kumbeba, msimu uliopita tulienda wote, sawa? Tulivyoenda wote, lakini naye alitoka hatua za awali sana. Kwa hiyo msimu huu anapambana. Kupambana kwake panatufanya sisi tupate nafasi. Hata sisi tutakuwa washindi. Ingawa wao wanapambana kwa namna nyingine, na sisi tunapambana kwa namna nyingine. Kwa sisi tukiwa wa kwanza atubeba vipi? Tukiwa wa kwanza sisi tutaenda moja kwa moja. Hiyo hamna kutubeba. Atabeba wengine ambao wako nafasi ya pili, ya tatu, au watachukua nani, watachukua FA Cup Azam. Kwa hiyo kusema kutubeba hapana. Tungekuwa nafasi ya tatu huko au nafasi ya nne, alafu Simba tumeruhusiwa alafu nafasi sita na sisi nafasi ya nne, hapo tungesema tubeba. Lakini sisi bado tunatetea ubingwa, tunapambana kuchukua ligi ya Tanzania. Naam.
Bwana, asante sana kwa timu yako.
Asante sana.
Mfuatiliaji, tulikuwa tukipiga story na mmoja kati ya shabiki lakini pia ni mdau wa soka. Kwa vitu ambavyo amezungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Umeionaje hiyo? Acha komenti yako ili tuweze kwenda sawa zaidi.